Anashangaa kwa nini shirikisho la kandanda halihusishi walimu wa shuleni kwa kuwapatia ile empowerment, yani kuwafunza hizo, kuchukua hizo courses, kuwawezesha kufanya hizo courses na kuwa ndio wako karibu na vijana because they are already their teachers.
Yes.
Najua Daddy P.
Yes.
So kama yeye ni mwalimu tayari na ni mwanaspoti, si mumpatie nafasi ya kujiimarisha kispoti, yani kwa kumpa opportunity za kufanya nini, za kufanya hizo courses.
Yes.
Yes, so that the students don't have to rely on other faces of strangers ambao hawajui mambo ya kudeal na vijana wadogo.
Ajui hata mlitoana wapi, ajui you're favorable. Najua pia kuna zile za probably a teacher, let's for example when it comes to football, mwalimu anajua hii combination ya huyu na huyu inatuzalianga matunda fulani.
Na anakujua character pia.
Yes, anajua character, anajua discipline zako, ako na record zako.
You know?
So ni mtu atakuwa advice, mkitaka vizuri huyu player msimchukue sahi, mpatieni one more year, maybe atakuwa ameimprove discipline wise, kwa sababu pia ukipeleka mtu mwenye hana discipline ataenda kuharibu the entire whatever team.
Of course.
So I agree with Mayoyo, na by the way, it's high time that hizi ni vitu I'm so sure they happen in other countries. Probably in Kenya in other sports pia.
Hata in other sports, umesikia? Volleyball wanahusisha walimu, umesikia athletics wanahusisha walimu, mbona football isihusishe walimu?
And I feel like for the first time in very many years in Kenya, this year is the one of those years that tunasema zimekuwa so fundamental in hiyo key in discovering talents when you are young. For example, every day we are always talking about kuna tournament imehostiwa to nini, to you know, itoaje, to scout for new talent, young talent, vitu kama hizo. So if you're going to down that route, then wachukue advice ya Mayoyo basi.
You know, what I know, and I've heard from Mayoyo here, I could extract something that he means and it could work magic for Kenya. Ukiangalia, teachers have access to these kids every single day. In fact, teachers have more time with students than their parents themselves.
True.
Na hiyo ni ukweli wa mambo.
You get me?
Yes.
So this mwalimu knows this kid in and out.
Yes.
If it is under 14, under 15, under 20, huyu mwalimu for most of the year
Ako naye, ako na student.
ako na huyu student.
Yeah.
Especially if it is a boarding school.
Yes.